Ngoma ya Jubilee katika kaunti ya Busia ilianzia katika eneo la Port Victoria katika eneo bunge la Budalangi, ngome yake ya Ababu Namwamba ambaye sasa anashabikia chama cha Leba lakini akiunga mkono kuchaguliwa kwa Rais Kenyatta. Hapa rais na naibu wake wakikagua ujenzi wa daraja la Sigiri linalopitia juu ya mto Nzoia na ambalo litagharimu shilingi bilioni 1 na kuahidi kuwa litakamilika kufikia mwezi ujao. Rais aliamuru ujenzi wa daraja hilo mwaka 2014 baada ya watu 11 kupoteza maisha yao walipokuwa wakivuka mto huo.
Je, munasema Ababu atembee na Uhuru Kenyatta? Hebu nione kwa ishara mkono.
Miaka hiyo yote ambao wamekuwa katika uongozini, Budalangi hakuna kitu hata moja wangeweza kuambia wamewatendea. Na ni nyinyi mujiulize kama safari ya mbele itakuwa ya watu kuja hapa na stori ya vitendawili na matusi, kwa sababu wana ujuzi wa kutusi. Hiyo wako na ujuzi, wako na ujuzi ya kutusi. Ni nyinyi mjiulize kama ni matusi itawaongoza ama kama ni vitendo ya kujenga daraja kama hii na kupatia vijana ambao wako hapa ambao hawakuwa na kazi zaidi ya 700 leo ambao wanatembea na pesa zao za zunguka katika constituency hii yenu. Kweli ama sio kweli?
Kando na kufutilia mbali madeni ya wenyeji kwa shirika la AFC kuanzia Jumatatu.
Na tumekubaliana na MD yuko hapa, hiyo maloni tutafutilia mbali. Kama mtu alikuwa ameenda kuweka mali yake huko, ujue ya kwamba that loan sasa is non-existent. Kama ulikuwa na title deed yako au mali ingine yako huko, kwenda uchukua, urudi kwa kazi na cooperative ianze sasa kusaidia wananchi. Tumekubaliana wenzangu?
Mfumko wa bei ya bidhaa na haswa ukosefu wa unga wa mahindi ukizidi kuwaumiza wenyeji matumbo, onyo lilitolewa kwa wenye maduka ambao wanadaiwa kubania bidhaa hiyo adimu na kuwawekea wenyeji vikwazo.
Wacha kuweka masharti kwa wananchi. Uza unga shilingi 90 vile tumesema. Tunaelewana? Na tunawaambia askari polisi, kila duka ambayo inapatia mwananchi masharti ati bei ya unga ile imelipiwa na serikali, ati kabla hujalipa, sijui kabla hujanunua, ati ununue hii na ile na ile, hawa watu tutawachukulia hatua.
Wanajubilee wakiwa na imani kuwa watawabwaga wapinzani wao.
Hata wakitaka kupatia kampuni ya Spectre ya Raila Odinga wapatie, sisi tutashinda uchaguzi. We are not interested. As Jubilee, we are not interested in who is going to print the ballot papers, because we know the people who will decide on 8th of August is not the printer, it is the people of Kenya, the voters of
Mimi hii ni kura yangu ya mwisho. Watakuja hapa, oh, Wakikuyu mimi naenda nyumbani jameni. Lakini sio uchaguzi hii. Uchaguzi hii mimi nabwaga hii watu. Hii nawaambia. Nataka muelewe hiyo. Kwa uchaguzi huu kama tuliwabwaga tukiwa msituni wakiwa maserikalini huko, ma prime minister na ma vice president na ma deputy prime minister, unafikiria sasa tukiwa ndani ya serikali ndio watatuweza? Waacheni nyinyi bana.
Zawadi nyingine zilizoahidiwa ni pamoja na kufufua ukuzaji wa pamba, ujenzi wa barabara na uzinduzi wa mradi wa kunyunyiza mashamba maji Bunyala. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.